Nilikuwa na tafakari ni jinsi gani tunaweza kumshukuru Mungu kupitia ndugu zetu wa Korea Kusini. Sababu hawa wanatoa pesa kwenye kodi zao. Na kila siku Rais wetu Magufuli ametuasa kulipa kodi. Leo tunachokiona hapa ni matokeo ya ulipaji wao mzuri wa kodi unaopelekea kutoa misaada katika mataifa mengine. Ukiingia humo ndani utapata picha halisi ya kwamba mambo makubwa yaliyofanywa, mambo ya kihistoria yaliyofanywa, huduma zinazotolewa, vifaa vilivyopatikana, hata kufanyiwa nafasi ya operation. Unakuwa na ICU ya kubeba wagonjwa zaidi ya 16 kwa wakati mmoja. Una vitanda zaidi ya 160 kwa wakati mmoja. Una nyumba za kukaa madaktari, familia wameanza na 12 lakini wanaishia familia 28. Una standby generator, hata umeme ukikata wanapata huduma. Useme nini kwa Mungu kwa upendo na ufadhili kubwa zilizopatikana kwa ndugu zetu? Huwa anasema wakati wa Mungu ukifika mambo mengi huwa yananyoka. Wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam mna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa Rais Magufuli. Tunashukuru Mungu kwa kuendelea kuyajenga mahusiano kati ya Tanzania na nchi hizi rafiki. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu wa Korea Kusini.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.